This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Tupige story bwana na mwanamuziki Vanilla. Kuna mambo mengi ambayo mazuri atazungumza. Ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kwenye game, nadhani wengi mnaona na mnatoa comment kuhusu ngoma zake. Sasa leo ni siku ambayo alikuwa anapewa maua yake bwana mkongwe wa muziki wa Bongo Flava Tanzania Professor Jay, na Vanilla alikuwepo hapa. Vanilla nyaje?
Shwari kama kawa.
Kama ka naona nyamwezi kabisa.
Ndio vile maisha yanataka.
Na nadhani wakati Professor Jay anafanya muziki enzi hizo ulikuwa bado kijana mdogo na ulikuwa na cheki ngoma zake, na leo ndo amepewa maua yake. Kitu gani ambacho natamani kuzungumza kuhusu Professor Jay?
Kwa hiyo kitu pekee ambacho naweza nikakumbuka kuhusiana na Professor Jay na nyimbo zake, kuna wimbo unaitwa Nitakusaidiaje. Ule wimbo bwana, babu yangu alikuwa anautumia kuwasimanga mama zangu wadogo, unajua, kwa sababu ya ule wimbo, ule mwanamke mkubwa alimpa kila kitu. Yaani alikuwa anajitahidi kwa namna yoyote kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kiko sawa nyumbani, anakuwa yuko sawa, na alimtoa kijiji. Sasa wale mama zangu wadogo walikuwa wakifanya mambo ya mieisho mieisho, babu alikuwa anatumia sana yani alitumia sana ule wimbo kuwasimangia bwana. Nyinyi angalieni msije mkaa kama yule mwanamke alomkimbia profesa yule, Professor Jay, akaja kurudi tena anataka na nini, ameshaharibikiwa na nini na vitu kama hizo. Kwa hiyo moja kati ya wimbo ambao babu yangu alikuwa anaupenda sana, Nitakusaidiaje. Kwa hiyo naweza nikasema kitu kikubwa ambacho mkubwa alijaliwa pia ni kuachia wimbo juu ya wimbo, alafu zote zilikuwa zinaenda viral, zinakuwa ni hit. Hata hapa tumeona playlist ambayo inapigwa wimbo huu na kuja wimbo huu, unaona nyimbo zote unazijua na nyimbo zote zimefanya vizuri. Kwa hiyo alikuwa na talanta ya aina yake, alikuwa na kipawa cha aina yake, na hata ukisikiliza concept za nyimbo zake, yani anachokiwasilisha katika nyimbo zake ni kitu ambacho kweli kinaeleweka, na ndio maana hata mababu zetu walikuwa wanapenda nyimbo zake, tulikuwa tuelewi kwa nini. Kwa niseme tu ni kwamba ni wasaa mzuri kwamba nilikuwa namsikiliza huko, lakini leo napata wasaa wa kuonana naye, kupiga naye picha na kumpa maua yake pia, kwa sababu amefanya kitu kikubwa na amefanya kitu kizuri na bado anaendelea, mchango wake unahitajika bado kwenye tasnia ya muziki wetu. Yeah.
Ukisikiliza ngoma za Professor Jay, Professor Jay amekuwa ni mwanamuziki ambaye hajawahi yani kunyooshewa vidole kwamba bwana Professor Jay ameimba nyimbo za matusi, ameimba nyimbo za vijembe. Unadhani Mwamba alikuwa analenga nini hasa kulingana na nyimbo zake, nyimbo ambazo hazina gumzo kabisa ndani yake?
Kwanza kama msanii lazima ujue watu au hazira yako ni ipi ambayo unaihudumia. Yeye alikuwa anajua anawahudumia watu wa aina gani, hawezi akawapelekea mziki. Sio kwamba hawezi kuandika hivyo. Msanii yoyote ambaye anaweza kuandika na ni mtunzi, anaweza kuandika mziki wa aina yoyote, anaweza kutumia maneno yoyote ya tafsida au ya ukakasi. Lakini yeye alichagua kuwa msanii, mimi ni msanii huyu na fanbase yangu, mziki ambao nataka niipelekee ni huu, na hapa ndipo mimi nguzo zangu zilipo. Kwa hiyo haina ulazima kwamba lazima nifanye mziki wa matusi au nifanye mziki wa aina hii ndio kwamba watu watanisikiliza. No. Tumeona hata sasa hivi kuna nyimbo ambazo ameachia recently katika hii tu generation ya Gen Z, lakini zimefanya vizuri. Umeona hata hiyo nyimbo ya Baba ambao amefanya na Stamina ni wimbo ambao umefanya vizuri, lakini content yake iliyopo inaongelea maisha halisia, maisha ya mzazi na mtoto ambao yanatokea sana, na bado umefanya vizuri. Kwa hiyo haina maana kwamba ni lazima ufanye labda matusi kwa sababu generation zinabadilika. Hapana, ni concept nini unakiongea na ni wazo gani ambalo unataka kuliwasilisha na inakuwa iko sawa. Kwa hiyo yeye ni msanii wa aina yake ambao amechagua kuwa mnyoshaji, yani ni mnyoshaji. Yeah.
Hongera sana kwa kuendelea kumkubali Professor Jay.
Shukrani.
Namna game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania inavyokwenda sasa hivi unaionaje?
Iko sawa, tuko sawa sana kwa sababu kwanza mimi ningependa kwanza kuwapongeza watu wote ambao wamepambania industry ya mziki wetu wa Bongo Flava kusimama, kwa sababu Mimi wakati nakuwa, wasanii wengi sana kutoka Uganda, kutoka Kenya walikuwa wana hit sana Tanzania, yani kiasi kwamba nchi za yani East Africa, Tanzania ilikuwa imefanywa kama ni nchi ambayo inapokea mziki wa East Africa kutoka hizo nchi zingine. Wasanii tulikuwa tunaona kina Chameleone wanawasha moto hapa kama nyumbani kwao. Nadhani kuna watu walikuwa wanajua pengine hata huyu anaishi nchi hii. Wakenya walikuwa hapa sana, kina Radio, sio kina nani. Yaani hapa walikuwa wanatukabia kweli juu. Lakini vile tu ambavyo brothers na sisters vile ambavyo waliamua kubaki kwenye lane ya Bongo Flava na wakaendelea kupush na wakaendelea kuangalia ni namna gani ambayo mziki wetu sisi ndio utakuwa unatoka kwenda huko East Africa, na sisi sio yani kupokea kila wimbo unaotoka katika nchi za wenzetu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho wamekifanya. Mpaka sasa hivi ukiongelea mziki East Africa, Tanzania ni namba moja. Tuna run vizuri na tunafanya vizuri na tunaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo hata ukianza kuangalia sound pia za nchi zetu kadhaa hapa jirani, wanachukua sound za hapa na zinafanya vizuri pia. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na ni kitu kizuri ambacho kimefanyika na brothers na sisters, mimi niwapongeze kwa hiyo. Kwa hiyo muziki wetu umekua sana. Ukiangalia hapo sasa hivi hatuko East Africa tena. Ukiongelea mziki Afrika hauwezi ukaiacha Tanzania kwenye top 10 kwamba isiwepo katika nchi ambazo zinatambulika zinafanya mziki. Ipo, ni kwa sababu watu wamepambana, watu wamepush na tunaendelea kupush. Kwa hiyo mziki wetu ulipofikia umefika pazuri sana. Yeah.
Sawa. Nimepita pita bwana kwenye mitandao, nimeona kuna ngoma uliachia na Barnaba. Ngoma inaitwa For Me. Hongera sana.
Shukran, shukran.
Idea ilikuwaje?
Idea yake haikuwa ngumu sana kwa sababu ni wimbo ambao unazungumzia mapenzi. Unazungumzia mapenzi, kitu ambacho Gen Z wanafagilia sana.
Mapenzi.
Na ni mapenzi ya aina ambayo mtu ambaye yuko kwenye hilo penzi yuko radhi kufanya chochote, yuko radhi kufanya kitu chochote ili mradi tu ni kwamba ambakishe anayempenda, abaki na anayempenda. Kwa hiyo ni aina ya mapenzi ambayo kuna utayari ndani yake wa kufanya chochote, kuna utayari ndani yake wa kusamehe, kuna utayari ndani yake wa kusolve matatizo, kuziepuka, kuzivuka changamoto na vitu kama hizo. Yeah.
Sawa, unafanya muziki wa Bongo Flava ukiwa chini ya Kings Music, au sio?
Oh yeah.
Sawa. Maendeleo ya lebo ya bosi wako yakoje?
Yako vizuri, yako vizuri. Ikiwa tu msanii akiwa na lebo au mtu akiwa na lebo anaweza kuintroduce kipaji kipya kutoka kuwa known na kuwa known, ina maana hiyo pia ni maendeleo mazuri kwamba mimi naweza kumtambulisha huyu msanii na mkamjua na mkatambua anaweza kufanya nini na kipaji chake mkakiona na mkaendelea kusikiliza na kusupport pia. Maendeleo ni mazuri, maendeleo ni mazuri, yeah.
Ndio yako fresh kabisa.
Yeah, yako vizuri.
Sawa. Ushindani unaonaje kwenye muziki?
Ushindani uko sawa na kitu chochote kizuri inatakiwa kiwe na ushindani. Yaani ushindani hautakiwi kukosekana katika biashara. Hata kama ukisema mimi sitaki kushindana, lakini kuna muda inatakiwa, yani unaona mwingine anafanya nini, naona inabidi na mimi nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. Hichi hakijafanyika, hichi hakijafanyika. Kwa hiyo ushindani ni kitu kizuri kwenye biashara na ushindani uko sawa.
Sawa sawa. Sawa. Natamani utie neno kidogo hapa. Leo bwana, nyota wa muziki wa Bongo Flava Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz, ambaye anatamba kupitia ngoma yake ya Komasava amewasilisha mapendekezo ya kuomba wimbo wake wa Komasava uchaguliwe kuwania vipengele viwili katika tuzo maarufu duniani Grammy Awards, au sio? Tuzo hizo zinatarajia kufanyika Jumapili Februari 2, 2025 huko Los Angeles, Marekani. Umeonaje hiyo?
Iko sawa. Iko sawa.
Iko sawa kabisa.
Yeah, iko sawa.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.